Ni mwezi mmoja rasmi umetimia tangu tuianze safari hii ya kumtafuta bingwa mpya wa Kombe la Dunia 2026, fainali hizi za 23 ambapo tayari timu zimeanza kujitenga, mataifa yameanza kujichuja. Takriban mechi 98 zimeshachezwa kati ya mechi 104. Imewezekanaje? Mbona ni ghafla hivi? Sio ghafla, nikufahamishe tu tumekuwa nawe na siku njema zaidi. Ni mara zote ambao umekuwa ukiungana nasi kupitia Azam Sports 2 HD, lakini pia Azam TV Max kwa lugha ya Kiswahili, matangazo hayo mubashara. Nikufahamishe tu zimesalia mechi sita: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katika hizo sita, mbili ni za robo fainali ambazo zinachezwa usiku wa kuamkia kesho. Leo hii hii, manake tunakuwa na wewe hapa mpaka mechi hizo zitakapochezwa. Mbili zingine ni za nusu fainali. Mechi moja ni ya kumtafuta mshindi wa tatu na mechi ya mwisho kabisa ambayo inasalia tarehe 19 rasmi ni ya kumpata bingwa mpya wa Kombe la Dunia. Ni nani? Je, ni miongoni mwa mataifa 8 ambayo ameshawahi kutwaa kikombe hiki ama pengine ni timu ngeni zaidi? Ukiwa unajiuliza timu ngeni, manake hapo utamzungumzia Norway, bila shaka utamzungumzia Uswizi ambaye kama atafanikiwa basi itakuwa ni mara yake ya kwanza kucheza hatua hiyo ya fainali na kushinda pia taji lenyewe. Lakini usisahau Hispania na Ufaransa, mabingwa wa zamani wa kombe hili, tayari wameshatangulia katika hatua ya nusu fainali. Tunasubiri kuona Argentina ataongeza tena umahiri wake na kucheza fainali kwa mara nyingine tena, ama pengine watoto malkia England hao, it's coming home. Je, inawezekana safari hii ama msimu huu? Tunasubiri kuona majibu ya maswali hayo yote ambayo yanatuweka hapa. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kama kawaida, baraka nilizonazo usiku huu ni kuungana na jopo la wachambuzi mahiri ambao wako hapa kwa ajili ya kuchambulia mechi hii. Mechi gani hiyo? Takuja kufahamisha hivi punde. Mambo.
Bwana poa.
Heri ya mwaka mpya.
Asante, lakini tuna majonzi.
Kumbe unaka. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Mwaka mpya unapinduka katikati.
Nilikuwa nataka nione akili itarejea haraka hivyo.
Wa kiserikali? Labda wa kiserikali.
Lakini ule wenyewe tushaingia. Basi tuko pamoja, tuko pamoja.
Saizi tuko tunaufukuza uondoke.
Tutakesha pamoja.
Asante.
Anaitwa James Samuel, mchambuzi huyo wa kabumbu. Tuko naye hapa mpaka tamati, lakini tuko na mtaalam Dr. Lick Abdallah, daktari wa soka.
Asante sana.
Nimefurahi tena kuungana nawe.
Asante mamangu, usiniweke ngumi kama mkasa wa Joe Biden na watu wake.
Joe Biden.
Joe Biden anampa ngumi, anafanya hivi huku pembeni.
Anafanya hivi haelewi.
Sasa yamempita hayo.
Aya, ujana sana.
Angemwachia Obama tu mambo ya
Hatari.
Dr.
Umemsikia dokta eh?
Abdul Malik Abdallah.
Abdul Malik Abdullah, Dr. Lik.
Naam, karibu.
Tuko pia na Edo Kumwembe, gwiji mwingine kwenye masuala haya ya uchambuzi, ambaye safari hii Kombe la Dunia analishuhudia Tanzania. Historia nyingine kwako.
Historia nyingine kwangu sasa. Lakini kwa sababu ya Azam TV. Ya, ukifanya kazi Azam TV mazingira haya, kuna vitu ambavyo watazamaji hawajui sisi tunavipata kuanzia hapa tulipo, mazingira ya hapa na huko kwingine. Tunakula, tunakunywa bidhaa za Bakhresa.
Usitoe siri sasa. Anatoa siri. Karibu jamani, tuna mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Tumesalia mechi sita. Mechi tunaanza kuzihesabu kuanzia sasa. Hii ni mechi ya kwanza ambayo tunakwenda kuitazama kati ya zile tano zilizosalia. Bila shaka ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu. Ni mechi ya nani na nani? Kwanza nikufahamishe, tuko Miami.